Ya siku ya leo ninakukaribisha katika mafunzo yetu ya muziki, na siku ya leo naenda kufundisha namna ya kucheza wimbo wa Bwana U Sehemu Yangu. Huu ni wimbo wa tenzi ambao tunapenda kuutumia sana makanisani, unaitwa Bwana U Sehemu Yangu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Heri nikupe mashaka, sawa sawa na wewe. Okay, sawa. Sasa naenda kuanza kuchambua huu wimbo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bwana, okay, tuko katika ufunguo wa C major na hii namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8. This is C, D, E, F, G, A, B, then back to C. Ukitaka kutengeneza kama chords, this is number 1, C major, number 2, D minor, number 3, E minor, number 4, F major, number 5, G major, number 6, A minor, number 7, B diminished, and number 8, it's C major again. Na you can make them, unaweza kuzitengeneza katika mfumo wa inversion. Hii hapa ni C, unaweza ukaichetua au ukainvert, ukaigeuza ikashikwa hivi. Ni the same thing hiyo hiyo, kwa sababu noti zake ni zile zile E, C, E, G na C. Au unaweza ukaipiga hivi, is the same thing, ni G, C pamoja na E, ni kitu kile kile. Kwa unaweza ukapigia hapa au ukaipigia hapa au ukaipigia hapa. Na ndio maana pale mwanzo unapoanza Bwana u unapiga, maana yake unapiga moja, mbili, alafu na moja ya juu au moja inversion ya juu. Kwa maana yake utaanza na C major, C over E hii. Alafu namba 2 ambayo ni D minor over F. This is D minor. It's called perfect fourth, A perfect fourth. Then C over E. Kwa hiyo Bwana u, Bwana u, okay. You see this? It's a C over G. Eh? Bwana sehemu yangu. Eh? C, C, D minor over F. E, mu yangu. Angalia. Bwana sehemu yangu. Tena Bwana sehemu yangu, rafiki. Hii ni moja, mbili, alafu moja ya juu. The next inversion, okay? Rafiki, rafiki yangu wewe. G7, this one is G7, it's G dominant 7, this one. Okay? Angalia hapa. Katika he, da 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 da, safari yangu natembea na wewe. Angalia hii safari yangu natembea na wewe. Angalia hii pasi ninavyoifanya katika afu A minor over C, A flat minor over B, G minor over B flat, then F over A. Kwa inakuwa hiyo na sijui katika safari yangu. Angalia D minor, D minor 6, C over E, alafu D minor 6, then back to 1. Oh. Katika safari yangu natembea na wewe. Angalia. Angalia. Hizi ni passing chord za kwenda kwenye namba 5 ambayo ni G major, eh? Pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja. Da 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 da. Okay, sasa hivyo ndivyo ambavyo tunafanya kucheza wimbo. Naamini hujatoka bure kabisa. Kama wewe ni beginner kabisa, unaweza kunitafuta kwa namba ya simu 0621 029 725. Tunaweza tukapata nafasi nzuri ya kuweza kujifunza muziki pamoja. Mungu akubariki. God bless you. Bye bye.